Haleluya. Ah, hivi na watu ndani? Haleluya. Haleluya. Hebu sema leo ni siku yangu njema. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Sema leo ni siku yangu njema. Katika jina la Yesu. Hebu mpatie jirani yako mkono, msalimie, mwambie karibu kwenye ibada. Now take your Bible. I need to talk with you now. Take your Bible.
Shika Biblia yako, nataka kusema nawe. Shika Biblia yako.
If you write,
Kama unaandika,
write, concentrate,
andika, kuconcentrate, kuzingatia, zingatia
concentrate, zingatia, concentrate on your vision.
Kwenye maono yako.
Hallelujah.
Haleluya.
Concentrate on your vision.
Zingatia maono yako.
Concentrate on your vision.
Zingatia maono yako.
If you're writing, right, concentrate on your vision. Listen,
Sikiliza,
I know a lot of people, they have got their own vision.
Ninajua watu wengi wana maono yao.
A lot of people, they have their own feelings.
Watu wengi wana hisia zao,
And a lot of people, they are moving forward
na watu wengi wanasogea mbele
because of their thoughts,
kwa sababu ya mawazo yao,
because of their feelings,
kwa sababu ya hisia zao,
and because of their vision.
Na kwa sababu ya maono yao.
But there are some people, they discourage others on their vision.
Lakini kuna watu Wanawavuruga wengine kwenye maono yao,
They discourage others on their thoughts.
Wanawavuruga wengine kwenye mawazo yao.
Hallelujah.
Haleluya, Haleluya.
Hallelujah. People are not understanding what I'm speaking about.
Watu hawaelewi ninachozungumza.
Are we together, somebody?
Tuko pamoja, Tuko pamoja, Tuko pamoja.
Are we together? Are we together? Say yes.
Sema ndio.
I know you have your own mind.
Ninajua una ufahamu wako na uelewa wako,
Hallelujah. And if you have your own mind,
na kama una akili yako,
that means God can give you
hiyo inamaanisha kwamba Mungu anaweza kukupa maono yako
your own vision in your mind.
Katika akili yako.
Hallelujah.
Haleluya, Haleluya.
Hallelujah. Now, when you are sharing with some people
Sasa unapokuwa unashirikiana na watu,
on what God gave you,
unawashirikisha watu kile ambacho Mungu amekupa,
some people will discourage you.
Watu wengine watakuvuruga,
And some people, they'll say, "No, it is not possible."
Na watu wengine wanaweza kusema kwamba hapana, haiwezekani.
Hallelujah.
Haleluya.
But I am telling you today, you need to concentrate.
Nakwambia leo unatakiwa kuzingatia.
Hallelujah.
Haleluya.
You need to concentrate.
Unatakiwa kuzingatia.
I repeat again, you need to concentrate on the vision that God has given you.
Narudia, unatakiwa kuzingatia kwenye maono ambayo Mungu amekupatia.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
This is very important for your life.
Hii ni muhimu sana kwa maisha yako,
This is very important for your progress.
Na hii ni muhimu kwako kwa maendeleo yako.
Concentrate on the vision.
Zingatia maono yako,
Concentrate on what you are thinking about.
Zingatia kwa kile ambacho unakifikiria.
Hallelujah.
Haleluya.
Now let us go in the Bible.
Twende kwenye Biblia.
If you open the book of Mark,
Ukifungua kitabu cha Marko,
the book of Mark,
kitabu cha Marko,
chapter number 5.
Marko sura ya 5,
The book of Mark, chapter number 5.
Kitabu cha Marko sura ya 5.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
Everybody open the book of Mark, chapter number 5.
Kila mtu fungua kitabu cha Marko sura ya 5
And let us move together.
Na twende pamoja.
Mark chapter number 5, verse 38.
Marko 5:38.
Hallelujah. Let me read now. The book of Mark, chapter number 5, verse 38.
Kitabu cha Marko namba 5 sura ya 5 mstari wa 38.
The Bible says, when they arrived at the house of the ruler
Biblia inasema, wakafika nyumbani kwa ule mkuu wa mkuu wa sinagogi,
of the synagogue, he looked, and the English Bible said, careful and with understanding.
Akaangalia vizuri kwa uelewa
At the tumult and the people weeping and wailing loudly.
Akaona ghasia na watu wakilia.
And when he had gone in,
Na alipoingia ndani,
he said to them, "Why do you make an uproar and weep?"
akawaambia, mnafanya ghasia na kulia?
The little girl
Kijana
is not dead, but is sleeping.
hakufa, Bali amelala.
Number 40.
40.
And they laughed at him.
Wakamcheka sana.
But he put them all out.
Alipokwisha kuwatoa nje wote.
This is the verse now I like. Hallelujah.
Huu ni mstari ambao naupenda.
This is the verse now I like.
Huu ni mstari ambao ninaupenda.
I repeat again, verse 40.
Ninarudia tena.
And they laughed at him, but he put them all out.
Wakamcheka sana. Naye alipokwisha kuwatoa nje wote.
Hey, hey, hey. Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
And taking the child's father
Na akamchukua baba yule mtoto na mama yule mtoto
and the mother and those who were with him,
na wale walio pamoja naye,
he went in where the little girl was lying.
Akaingia ndani alimokuwamo yule kijana.
Hallelujah.
Haleluya.
Chapter number 41.
Namba 41.
Verse number 41.
Mstari namba
Verse number 41. Not chapter, verse number 41.
Mstari wa 41.
Tunafanya mazoezi hivyo tutaelewa huko mbele.
Haleluya.
Hallelujah.
Amen.
Verse number 41.
Mstari wa 41.
Gripping her by the hand, and he said to her,
Akamshika mkono kijana akamwambia, Talita kumi,
"Talitha kumi," which translated is,
tafsiri yake ni
"Little girl, I say to you, arise."
Kuambia inuka.
And instantly the girl got up and started walking around.
Mara akasimama, Mara akasimama yule msichana akaenda.
For she was 12 years old.
Maana alikuwa amepata umri wa miaka 12.
And they were utterly astonished
Mara wakashangaa kwa mshangao mkubwa,
and overcome with the amazement.
Na wakashangaa kwa mshangao mkubwa.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Say, from today, I will concentrate.
Sema kuanzia leo nitazingatia.
From today, I will concentrate on my vision, on my thoughts.
Kuanzia leo nitazingatia kwenye maono yangu, Kwenye mawazo yangu.
Hallelujah. Listen, if you read this book here,
Ukisoma kitabu hiki utaona mtoto wa kike
you'll see a baby girl, he died, she died.
Alikufa.
And a lot of people were crying about the baby.
Na watu wengi walikuwa wakilia kwa sababu ya yule mtoto.
Hallelujah.
Haleluya.
The Bible says all the people were crying about the baby.
Biblia inasema kwamba watu wote walikuwa wakilia kwa ajili ya yule mtoto.
But when Jesus comes in,
Lakini Yesu alipokuja,
he saw the people are crying in the house.
Aliona watu wanalia.
He wondered why these people are crying.
Alisema, akaanza kushangaa kwa nini hao watu wanalia.
And Jesus asked them,
Na Mungu Yesu akawauliza, Kwa nini mnapiga kelele?
"Why you are making noise? Why you are crying?"
Kwa nini mnalia?
Hallelujah.
Haleluya.
Look now.
Sikia sasa.
These people, the Bible says they laughed at him.
Hawa watu, Biblia inasema walimcheka.
So that means they stopped crying
Sasa inamaanisha waliacha kulia Wakaanza kucheka.
and started laughing. Hallelujah.
Haleluya.
Look kind of these people. What kind of these people?
Angalia watu hawa ni watu wa namna gani?
They stopped crying and they started laughing.
Waliacha kulia Wakaanza kumcheka.
Hallelujah.
Haleluya.
Jesus saw that the baby is alive.
Yesu aliona kwamba mtoto ni mzima.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Listen.
Sikiliza.
Sometimes a lot of people,
Mara nyingine watu
they can see that you're crazy.
Watu wengi wanaweza kaona wewe ni kichaa, mwenda.
Sometimes a lot of people,
Na kuna wakati kuna watu wanaweza wakaona,
they can see that it is not possible for you to pass.
Wanaweza kuona kwamba haiwezekani wewe kupita.
But when you look up your vision, you see that it is possible for me to go.
Lakini ukiangalia maono yako, unaona kwamba inawezekana wewe kwenda.
Ah, hallelujah.
Haleluya.
You can see up yourself that I can go.
Unaweza ukajiona kwamba ninaweza kwenda, Ninaweza kufanikiwa, Ninaweza nikatimiza mission yangu.
I can succeed. And I can fulfill my mission. But a lot of people who have stuck in there, and it's not one or two, a lot of people, they are stuck in there.
Lakini watu wengi ambao wamesimama pale, na sio mtu mmoja wawili, watu wengi Wamesimama hapo.
When you see them, when you take the ideas, you will fail too.
Wewe unapoona, ukiangalia mawazo yao, utashindwa pia.
Hallelujah.
Why you are making noise?
Kwa nini mnapiga kelele?
The Bible says these people started laughing.
Biblia inasema hawa watu wakaanza kucheka.
Hallelujah.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. Don't concentrate on those people who are laughing at you.
Usizingatie wale watu wanaokucheka, usiwazingatie wale watu.
Don't concentrate on people. Listen to this.
Sikiliza hili,
Sometimes you can see that you want to do a certain business.
kuna wakati utajiona unataka kufanya biashara fulani, na ukiangalia ile biashara,
But when you look upon the business, a lot of people, they have failed to do it.
watu wengi wameshindwa kuifanya, watu wengi wamesimama pale.
A lot of people, they have stuck it there. When you look at them, you will fail too.
Ukiwaangalia utashindwa pia.
But the only thing you need to do is to concentrate on the vision.
Kitu unachotakiwa kufanya, kuzingatia maono yako, kuzingatia maono yako.
Concentrate on the vision. Hallelujah.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. Don't be with people who will laugh your vision.
Usiwe na watu ambao watacheka maono yako.
Don't be with people who they don't know where you are going.
Usiwe na watu ambao hawajui wapi unakwenda.
But you need to be with the people whom they will support your vision.
Unatakiwa kuwa na watu ambao watasapoti maono yako.
Somebody say amen.
Leo
There is a step I need you to do.
kuna hatua nataka wewe ufanye, kuna hatua nataka nikufundishe nini unatakiwa kufanya wakati mbele yako kuna watu ambao wanakucheka, ambao hawajui nini kimo ndani yako, ambao hawajui maono yako.
There is a step I want to teach you. What you need to do when in front of you there are some people who are laughing at you, whom they don't know what is in you, whom they don't know about your vision. I want to teach you what to do with these people.
Nataka nikufundishe nini cha kufanya na hawa watu.
Say amen. Somebody say amen.
Mtu mmoja aseme amina.
Hallelujah.
Haleluya, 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 haleluya.
Hallelujah. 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 Listen.
Sikiliza, maono yako sio maono yangu.
Your vision is not my vision. Hallelujah.
Haleluya.
Your richness is not my richness.
Utajiri wako sio utajiri wangu.
Come on, somebody. Maybe you don't understand.
Haleluya. Naona mtu mmoja anielewi.
Let me talk to these people here.
Yaani nizungumze na watu wa upande huu.
Listen to this.
Sikiliza hiki.
My steps is not your steps.
Hatua zangu sio hatua zako.
Hallelujah.
Amen.
My progress
Maendeleo yangu sio maendeleo yako.
is not your progress. So sometimes when you are moving slowly and the others are moving faster, don't concentrate on these people whom are moving faster.
Kwa hiyo kuna muda unapokuwa unatembea taratibu na watu wengine wanatembea haraka, usiwaangalie hao watu ambao wanatembea haraka.
Do you know why?
Unajua kwa nini?
These people will laugh at you.
Hao watu watakucheka, hao watu watakucheka kwa sababu wao wanatembea taratibu, kwa sababu wao wanatembea taratibu.
These people will laugh at you because you're moving slow. You are moving slow. But what I want to talk to you, concentrate on the vision.
Ninataka kusema na wewe, zingatia maono yako, zingatia maono yako.
Concentrate on the vision.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. If you are moving slow, that is you.
Kama unatembea taratibu, wewe huyo ni wewe, na kama una hela kidogo, huyo ni wewe.
If you have small money, that is you. If you are not moving at all, that is you.
Kama utembei kabisa, huyo ni wewe.
Don't concentrate on the people who are laughing at you.
Usizingatie katika wale watu wanaokucheka.
Are you understanding this?
Mnanielewa?
Are you getting this?
Naelewa hiki.
So the only thing you need to do is to concentrate on the vision.
Sasa kitu unachotakiwa kufanya ni kuzingatia maono yako.
Hallelujah.
Haleluya.
Learn on your vision.
Jifunze kwa maono yako.
Don't learn on the others.
Usijifunze maono ya wenzio.
Don't learn on the others' vision.
Usijifunze kwenye maono ya wenzio.
Concentrate on yours.
Zingatia ya kwako.
And I am sure once you concentrate on your vision, I see your progress.
Na nina uhakika ukizingatia maono yako, ninaona unaendelea.
I see your progress.
Ninaona unavyoendelea.
I see your progress.
Ninaona maendeleo yako.
I say, I see your progress.
Ninaona maendeleo yako.
Say amen.
Sema amen.
Hallelujah.
Haleluya.
Now let us come back in the Bible.
Sasa turudi kwenye Biblia.
Let us come back in the Bible.
Turudi kwenye Biblia.
What I want to teach you now is this.
Ninachotaka kufundisha sasa ni hiki.
Let us go together, verse 40.
Twende pamoja mstari wa 40.
Come on.
Wakamcheka sana, naye alipokwisha kuwatoa nje wote.
Stop it there. An English version speaks this way. And they laughed him.
Simama hapo, Biblia ya Kiswahili inasema
And they laughed at him.
wakamcheka sana,
And they laughed at him.
na wakamcheka sana.
That maybe this man is crazy.
Kwamba inawezekana huyu mtu ni mwenda wazimu.
What kind of a vision is this?
Ni maono gani haya?
All of us, we know that the baby is gone.
Sisi wote tunajua kama huyu mtoto amekufa, lakini yeye peke yake anaona kama mtoto yuko hai.
But him only, he sees that the girl is alive. What kind of a man is this?
Mtu wa namna gani huyu?
So now look, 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 look this.
Angalia hiki.
These people were crying.
Hawa watu walikuwa wanalia, lakini ghafla
But suddenly, They stopped crying and they started laughing.
Wakaacha kulia Na wakaanza kucheka.
Come on, somebody. Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
There are some people stuck somewhere
Kuna watu wamesimama mahali, Wako wengi, Hawasogei, hawaendelei, Hawaendi.
and they are a lot. They don't move. They don't proceed. They don't go. But once you come, once you are coming,
Lakini unapokuwa unakuja pale,
if your ideas are different with them,
mawazo yako yakiwa tofauti na ya kwao, maono yako yakiwa tofauti na ya kwao, katika sehemu hiyo hiyo, mahali hapo hapo,
if your vision is different with them, on the same place, on the same place, all people who are stuck,
hawa watu ambao wamesimama Wataanza kushangaa, wataanza kushangaa, Ni maono ya namna gani haya?
they will start wondering. They'll start wondering, what kind of the vision is this? What is this?
Hiki ni kitu gani?
What is she doing?
Anafanya nini huyu?
What is he doing?
Anafanya nini huyu kijana?
No, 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 no.
Hapana, hapana, hapana.
He can't manage this.
Hawezi kuweza, Hawezi kufanya, kwa sababu wote tunajua kwamba Haiwezekani.
He can't do this. Because all of us, we know that it is not possible. Hallelujah.
Haleluya, Haleluya.
Hallelujah. But let me tell you one thing.
Ngoja nikwambie kitu kimoja.
Jesus, he didn't say that the baby is gone.
Yesu hakusema kama mtoto ameenda.
But Jesus said the baby is lying.
Yesu alisema mtoto amelala.
That means the baby was sleeping.
Yeye inamaanisha kama mtoto alikuwa amelala.
But a lot of people, they know that They knew that the baby girl died.
Lakini watu wengi walikuwa wanajua kwamba, walijua kwamba mtoto Amekufa.
Say, I'll concentrate on my vision.
Nitazingatia Vision, maono yangu.
Hallelujah.
Haleluya.
Don't be bothered with people.
Kama je,
Don't be bothered with people.
Usisumbuliwe na watu.
Let them look at you that you are crazy.
Hata wakuone kama wewe ni mwendawazimu.
Let them look at you that oh, you are not okay.
Hata wakuangalia kwamba uko sawa.
But I am telling you, your vision is powerful.
Lakini nakwambia Maono yako ni makubwa.
Your vision is powerful.
Maono yako yana nguvu.
Your vision is powerful.
Maono yako yana nguvu.
Continue doing it.
Endelea kuyafanya.
Continue doing it.
Endelea kuyafanya.
Proceed.
Endelea. Reka.
Maybe you're not very well
Nadhani haunielewi ninachosema.
Listen. Look now. What Jesus did.
Ona sasa Yesu alichokifanya.
What Jesus did.
Yesu alichokifanya.
The Bible says, verse 40b.
Biblia inasema Mstari wa 40b.
But, this is the verse I love now. The Bible says, but, look at this one.
Lakini, Lakini, Biblia inasema lakini
But, he put them all out.
Akawatoa wote nje.
Hey, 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 hey. This is the verse I like.
Huu ni mstari ninaopenda.
This is the verse I like.
Huu ni mstari ninaopenda.
Now look at
Angalia sasa.
When Jesus sees that these people,
Yesu alipoona kwamba hawa watu Hawaelewi maono yangu, hawajui maono yangu, Hawajui nini naona,
they don't know my vision. They don't know what, they don't know what I see. They don't know where I am going.
Hawajui wapi ninakwenda.
What he did,
Alichokifanya,
he took all of these people
aliwachukua watu wote Akawatoa nje.
out of the place. Then he moved with the father of the baby.
Halafu Akaenda na baba wa mtoto,
He moved with the mother of the baby and others who were with Jesus.
akaenda na mama wa mtoto Na wale ambao walikuwa pamoja na Yesu.
Do you know why?
Unajua kwa nini?
Because the mother of the baby, she believed that under this man, under this man, my baby will rise.
Kwa sababu mama wa mtoto aliamini hicho kwamba katika mtu huyu, kwamba kwa mtu huyu Mtoto wangu atafufuka.
And the people were close to Jesus.
Na watu waliokuwa karibu na Yesu walijua kwamba
They knew that under this man, under this man, when he speaks, it is there.
kwa mtu huyu Akisema kipo.
Under this man, my baby is alive.
Kwa mtu huyu Mtoto wangu anapona.
Under this man, my baby is okay.
Kwa mtu huyu Mtoto wangu yuko sawa.
Under this man, my baby is alive.
Mtu huyu
Under this man,
mtu huyu.
In order for your progress to proceed,
Ili maendeleo yako yasogee,
don't concentrate on people who are laughing at you.
usiangalie watu, usiwazingatie watu wanaokucheka.
Hallelujah.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. Are we together?
Tuko pamoja, tuko pamoja, tuko pamoja, mtu mmoja.
Are we together? Are we together, somebody? If you're with me, let your hand.
Kama uko na mimi, nyosha mkono wako.
Say, I understand the prophet.
Sema ninaelewa prophet.
Say, I understand the prophet.
Sema ninaelewa nabii.
Hallelujah.
Haleluya.
So listen. There sometimes it might be you don't have money.
Mwanangu sikia. Inawezekana kuna wakati hauna fedha na watu wengine wana fedha.
And another people, they have money. Once you speak to them that I don't have money, they laugh at you because they see you as not kind of a person that you don't supposed to have money.
Ukisema nao kwamba sina fedha, watakucheka kwa sababu wanakuona wewe kama sio mtu ambaye unatakiwa kutokuwa na hela.
But what I want to tell you, don't concentrate.
Lakini nataka nikwambie, usiwazingatie.
No, no, no. I don't know if somebody's getting what I'm speaking.
Nani, watu wangapi wanaelewa ninachosema?
Are you hearing this?
Unasikia ninachosema?
You understand it, you know what I'm saying?
Unaelewa inasema?
Now, oh my God.
Oh Mungu wangu.
Now listen.
Sikia sasa.
I don't know who is tormenting your mind.
Sijui ni mtu gani ambaye anasumbua ufahamu wako.
I don't know who is laughing at you.
Sijui mtu gani ambaye anacheka, anakucheka.
Maybe your mother.
Labda mama yako, labda dada yako.
Maybe your sister. They are laughing on your business.
Wanakucheka, wanacheka biashara yako.
That, oh, this person, the business that she's doing, she will never come to success.
Kama huyu mtu biashara anayofanya hata kuja kufanikiwa.
The business that she's doing, she will never become rich.
Biashara anayofanya hataweza kufanikiwa.
Never.
Hataweza.
They start laughing.
Wanaanza kucheka.
Look at this man.
Uona huyu mwanaume.
The man is poor.
Huyu mwanaume ni maskini.
Look at this woman.
Ona huyu mwanamke.
My God.
Mungu wangu.
She will never even own a car.
Hawezi hata kuja kumiliki gari.
People are laughing at you.
Watu wanakucheka.
But listen, don't concentrate.
Lakini sikiliza, usizingatie.
Look on your vision.
Angalia maono yako.
Look on your vision.
Angalia maono yako.
Look on your thoughts.
Angalia mawazo yako.
And move forward.
Halafu sogea mbele.
And move forward.
Halafu nenda mbele.
And move forward.
Sogea mbele.
And move forward.
Sogea mbele.
Maybe there is a lot of people
Inawezekana kuna watu wengi ambao wanamcheka Nabii Richard.
whom are laughing at you, Prophet Richard. That, oh, look, Prophet Richard.
Kwamba ona Nabii Richard hawezi kuendelea.
He will never proceed. He will never move.
Hataweza kusogea.
He's stuck somewhere.
Amesimama mahali.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
But I am telling you, you don't know the vision I have.
Lakini nakwambia haujui maono niko nayo.
You don't know where I'm going.
Haujui mahali ninakoenda.
You don't know where I'm moving.
Haujui ninakoelekea.
I want to tell you that I know where I'm going.
Nataka nikwambie, ninajua wapi ninakwenda.
And I see where I'm going.
Na ninaona wapi ninaenda.
I concentrate on my vision.
Ninazingatia maono yangu.
It may be for me it will be too late to proceed.
Inawezekana kwa mimi itakuwa nimechelewa kuendelea.
Maybe it is too late for me
Kwamba inawezekana ikawa
to move forward.
nimechelewa kuendelea.
But relax.
Lakini relax, najua maono yangu.
I know my vision. The book of Mark chapter number 5 verse 21.
Mstari wa 21 kitabu cha Marko 5.
Yes. Come on, read it.
Marko 5:21. Biblia inasema 21, Biblia inasema in Swahili, in English.
In Swahili.
In Swahili.
Yes.
It says that hata Yesu alipokwisha kuvuka kurudia ng'ambo katika kile chombo, wakamkusanyikia mkutano mkuu.
Yeah. Do you see this?
Naona hiki.
And the English version speaks this way.
Na Biblia ya Kiingereza inasema,
And when Jesus had crossed in the boat
hata alipokwisha kuvuka kurudia ng'ambo, kurudia ng'ambo,
to the other side, a great throng gathered about him.
wakamkusanyikia mkutano mkuu.
Listen.
Sikiliza.
Sometimes in your life,
Kuna wakati kwenye maisha yako
let the people gather
acha watu wakusanyike kukuona wewe.
to see you. Do you know why they will come?
Unajua kwa nini watakuja?
You are already crossed the side.
Kwa sababu umeshavuka ng'ambo.
Hallelujah.
Haleluya.
Maybe they saw you that you were stuck in somewhere.
Labda walikuona kama umesimama mahali.
But once you concentrate on the vision,
Lakini ukishazingatia maono yako, utavuka ng'ambo.
you will close to the other side. Now let people come and gather while you are already close.
Acha watu waje wakusanyike wakati wewe tayari ushavuka ng'ambo.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
These people were gathered.
Hawa watu
Side by using the boat.
Yesu alivuka ng'ambo kwa kutumia boti.
You understand?
Hali unaelewa?
By using what? The boat.
Kwa kutumia boti.
Oh, are you hearing me?
Unanisikia?
Jesus, he crossed the other side
Yesu alivuka ng'ambo kwa kutumia boti, na watu walikusanyika kwake kumwangalia yeye,
by the use of a boat. And people gathered towards him. Hallelujah. Looking and listening to this man.
wakamwangalia na kumsikiliza mtu huyu.
Hallelujah.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. But they didn't concentrate
Lakini hawakuzingatia
on how Jesus crossed the other side.
ni namna gani Yesu alivuka kwenda upande mwingine.
Now, what I want to tell you,
Nachotaka nikwambie,
the techniques of crossing the other side
tekniki ya kuvuka kwenda ng'ambo nyingine ni ya kwako, ni ya kwako, ni ya kwako.
is yours. It's yours. It's yours. Hallelujah.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. The technique to succeed on your business
Tekniki ya kufanikiwa kwenye biashara yako ni ya kwako.
is yours. The techniques to win the battle
Tekniki ya kufanikiwa kushinda vita ni ya kwako.
is yours. The techniques to go far
Tekniki ya kwenda mbali ni ya kwako.
is yours. You understand? Hallelujah.
Haleluya, unaelewa?
Jesus, he crossed on the other side
Yesu alivuka ng'ambo kwa kutumia boti.
by the use of a boat. Hallelujah.
Haleluya.
And a lot of people come across him
Na watu wengi walikuja kwake kumsikiliza huyu mtu,
to listen to this man. But they didn't ask him, "How did you manage to come here?"
lakini hawakumuuliza umewezaje kuja hapa,
Because the techniques of crossing the other side,
kwa sababu tekniki ya kuvuka ng'ambo ilikuwa kwake yeye, ilikuwa juu yake.
it was for him. Hallelujah. So maybe you are doing a certain business and you want to cross the other side.
Inawezekana unafanya biashara fulani na unataka kuvuka ng'ambo, labda unataka kuwa tajiri, na unawezaje kwenda pale?
Maybe you want to be rich. Now, how can you go there?
Unawezaje kuwa tajiri?
The only thing you need to do, don't ask people, "How should I do this?"
Kitu unachotakiwa kufanya, usiulize watu namna gani naweza kufanya hiki.
You understand?
Unanielewa?
Use your idea to cross the other side.
Tumia mawazo yako kuvuka ng'ambo, na watu watakusanyika kwa sababu tayari uko pale.
And the people will gather because you're already there. Some people will come to beg you.
Kuna watu watakuja kukuomba, tayari umeshakuwa tajiri, lakini hawajui umevuka njia, umevuka vukaje kupokea utajiri wako.
You're already rich. But they don't know which way you have crossed to receive your richness. Some people, they'll say you are married already.
Kuna watu wanaweza kuona umeshaoa au umeshaolewa,
Which way? Which way you have passed?
njia gani umepitia,
They don't supposed to know.
hawataki kujua.
The only thing they're supposed to know, you are married already.
Kitu wanatakiwa kujua tayari umeshaolewa au umeshaoa.
Ah, hallelujah.
Haya, haleluya.
How comes that you are here?
Inakuwaje uko hapa?
They don't supposed to know.
Hawataki kujua.
How comes that you are rich?
Inakuwaje wewe tajiri?
They don't supposed to know.
Hawataki kujua.
How comes that you are already on the other side?
Inakuwaje tayari uko ng'ambo?
They don't supposed to know.
Hawataki kujua.
What they supposed to know?
Wanachotakiwa kujua tayari uko pale.
You are already there. Hallelujah.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. So listen.
Sasa sikia,
The only thing you need to do from today
kitu unachotakiwa kuanzia leo kufanya ni kutoa
is to check out every word that astonished you.
kila neno ambalo lilikusimamisha,
Every word that is tormenting you.
kila neno ambalo linakusumbua,
Every word that you see that this word will broke my vision.
kila neno ambalo unaona kwamba hili neno litavunja maono yangu, toa nje, toa nje, toa nje.
Take it out. Take it out. Take it out. Hallelujah.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Hallelujah. Hallelujah. Are you hearing this?
Unasikia hiki?
Are you hearing this?
Unasikia hiki?
Don't concentrate on people
Usizingatie watu
whom they pull you back.
ambao wanakuangalia, wanakurudisha nyuma.
Jesus said, "You people, why are you
Yesu alisema, nyinyi watu, kwa nini
crying?
mnalia?
Why are you making noise here?"
Kwa nini mnapiga kelele hapa?
Huh?
Ha?
People, they start laughing.
Watu wakaanza kucheka.
But him, he knew that in this house
Lakini yeye alijua katika nyumba hii
there is a dead body.
kuna mtu amekufa.
Let me tell you one thing.
Ngoja nikwambie kitu kimoja.
It is possible.
Ni inawezekana.
It is possible.
Inawezekana.
You know, these people,
Unajua hao watu
they never had anyway.
hawakuweza kuwa,
They never had anyway.
hawakusikika sehemu Yoyote.
That it is possible to raise a dead person.
Hawakuwahi kusikia sehemu yoyote kwamba inawezekana kumfufua mtu aliyekufa.
Hallelujah.
Haleluya.
Do you see this?
Unaona hiki?
Now, when a baby was there,
Sasa mtoto alipokuwa pale ameshakufa,
a dead person, all the people who were around that house,
watu wote waliokuwa wamezunguka ile nyumba wakaanza kulia.
they started crying. Why they cry?
Kwa nini walilia?
Because they never heard
Kwa sababu hawajawahi kusikia
that a person will be raised from the dead. It is possible to raise a person in
kwamba mtu anaweza akafufuliwa, kwamba inawezekana mtu akafufuliwa.
Never.
Hawakuwahi.
But Jesus, look at it.
Lakini Yesu,
But Jesus,
angalia hii, lakini Yesu
only him,
yeye peke yake
he knew that it is possible
alijua kwamba inawezekana
for the person to come back.
mtu kuja,
Listen, sometimes
mtu kufufuka. Kusikia, kuna wakati inawezekana kwako wewe, sio kwa wengine.
it is possible for you, not to others. You understand?
Unanielewa?
Sometimes it can be possible
Kuna wakati inakuwa inaweza kawezekana kwako tu, lakini haitawezekana kwa wengine.
for you, but not possible for others. Do you know why?
Unajua kwa nini?
We are different on believing.
Tunatofautiana katika kuamini, tunatofautiana katika kuelewa.
We are different on understanding. The way you understand things,
Wewe unavyoelewa, namna wewe unavyoelewa sio vile ambavyo mimi ninaelewa.
it is not the way I do. The way you believe is not the way I do.
Wewe unavyoamini sio vile mimi ninaamini.
The way you understand is not the way I do.
Vile unaelewa sio vile mimi ninaelewa.
So concentrate on what you believe.
Sasa zingatia kile ambacho wewe unakiamini.
Concentrate on what you understand.
Angalia, zingatia kwenye kile ambacho unakielewa, alafu sogea mbele.
And move forward. Hallelujah.
Haleluya.
And move forward.
Alafu songa mbele.
No. Maybe your mother will come across
Labda mama yako atakuja hapo mbele akasema, mwanangu, usifanye hiki, haiwezekani, hauwezi kufanya.
and say, "My daughter, don't do this. It is not possible. You can't manage." Look at him
Mwangalie mama yako, mtoe nje, mtoe nje, mtoe nje.
and take her out. Take her out. Take her No, no, no. If you see your friend speaks to you that don't get married to that man,
Ukisikia, ukiona rafiki yako anakuambia kwamba usiolewe wala usioe,
he is not a good man.
sio mtu mzuri.
Don't get married to him.
Usiolewe naye,
He is a prostitute.
Ni kahaba.
Say, "I know, but I'll change the person."
Sema najua, lakini nitambadilisha. Haleluya.
Say, "I know,
Sema ninajua
and I loved him because he is of that way.
na nilimpenda kwa sababu yuko hivyo alivyo, lakini sasa ninakwenda kumbadilisha.
But now, I am going to change the man. Now, I am going to change him."
Sasa ninakwenda kumbadilisha.
Hallelujah.
Haleluya.
Still, maybe they will not understand.
Inawezekana bado hawataelewa, lakini Biblia inasema,
But the Bible says, look verse
angalia mstari wa
42.
42.
Look verse 42.
Angalia mstari wa 42.
Somebody read it for me. Read it, 42.
42. Mara akasimama yule kijana akaenda, maana alikuwa amepata umri wa miaka 12.
You see it? You see it? Stop it there.
Mara okay.
Stop it there. The Bible says, suddenly
Biblia inasema mara moja, mara akasimama, mtoto akasimama.
the baby stood up. Amen. Suddenly the baby stood up.
Mara mtoto akasimama, mtoto akaanza kutembea, akaanza kutembea.
The baby started moving. Listen, the baby started.
Sikiliza, mtoto akaanza kufanya nini? Kutembea.
Sometimes people can laugh at your vision,
Kuna wakati watu wanaweza wakacheka maono yako, lakini ghafla wakaona maono yako yanasonga, wakaona maono yako yanasonga, wakaona unaenda, wakaona uko na furaha.
but suddenly they'll see your vision is moving. They'll see you moving. They'll see you are going. They'll see you are happy. Hallelujah.
Haleluya!
They laughed to Jesus that the baby will never wake up.
Walimcheka Yesu kwamba mtoto hawezi kuamka, mtoto hawezi kusimama kwa sababu mtoto alikuwa amekufa.
The baby will never stood up because the baby died. But Jesus, he sees that the baby is not dead, but the baby is sleeping.
Lakini Yesu aliona kwamba mtoto hajafa, lakini mtoto amelala.
Hallelujah.
Haleluya!
When the Jesus entered in the house,
Yesu alipoingia pale ndani aliongea na mtoto, na mara mtoto akasimama.
he spoke to the baby, and suddenly the baby stood up. I took that baby Sees that your womb died.
Kila mtu anaona kwamba tumbo lako la uzao limekufa.
Everybody sees that your business died.
Mtu anaona kwamba biashara yako imekufa.
But I'm telling you, concentrate on your business.
Lakini nakwambia, Angalia maono yako.
One day, your business will stood up.
Siku moja biashara yako itasimama.
One day, people will come at you to see you have an engagement ring.
Siku moja watu watakuja kwako waje wakute una engagement ring.
People will come at you.
Watu watakuja wakaone una pete ya ndoa, pete ya uchumba.
You see you have got a marriage ring. But before, they said you will never get married.
Kabla walisema hauta weza kuolewa.
Concentrate on your vision that will get married.
Zingatia maono yako kwamba nitaolewa.
Ah. Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Now, it is very bad
Sasa ni mbaya sana
if 10 or 20 people
kama watu 10 au 20 Wanacheka maono yako.
are laughing on your vision. Oh, Ingram, you're wasting your time.
Oh, Ingram, Unapoteza muda wako.
Keram will never move. You see,
Hautaweza kusonga mbele. Hautaweza ku
is it your company, right? Yes, Keram will not move.
Keram haitaweza kuendelea.
Nothing will be there.
Keram haitaweza kuendelea. Hamna kitu kitakuwa hapo.
You will never prosper or live about it.
Hautafanikiwa.
Hey. But what made you to create that?
Lakini kitu gani kilikufanya uweke ile kampuni?
It's your vision.
Ni maono yako.
Don't look at people who fail.
Usiangalie watu walioshindwa.
Concentrate.
Zingatia.
Hallelujah.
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 Sometimes people say, "Oh, Apostle Veda, do you know?
Kuna wakati watu wanaweza kusema, Veda, unajua Hautaweza kuendelea.
You will never, you will never proceed." Look at them and say, "Do these people know where I'm coming from?
Waangalie. Alafu sema hivi, watu wanajua natoka wapi?
Do these people know where I'm going?"
Hivi wanajua wapi ninakwenda?
Concentrate.
Zingatia. Sikiliza. Zingatia.
Now,
Sasa
when the baby stood up
mtoto alipoinuka,
and the baby started moving in the house, the baby started going,
mtoto akaanza kutembea ndani ya nyumba. Mtoto akaanza kwenda, Mtoto akaanza kwenda, anatembea kwenye nyumba.
moving in the house. Do you know what happened?
Unajua nini kilitokea?
The Bible says this.
Biblia inasema, Biblia inasema
The Bible says this. Ho, ho. And instantly, 42. And instantly the girl got up
mara akasimama yule kijana, yule binti Akaenda,
and started walking around. For she was 12 years.
Kwa sababu alikuwa amepata miaka 12.
And they were utterly astonished.
Mara wakamshangaa kwa mshangao mkubwa.
Ah, hallelujah.
Wakapiga mshangao.
Hallelujah.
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 There are some people will be astonished by your development.
Kuna watu watashangazwa na maendeleo yako.
There are some people will be astonished by your marriage.
Kuna watu watashangazwa na ndoa yako.
There are some people will be astonished by your baby.
Kuna watu watashangazwa na mtoto wako.
They laughed at you that you never get married.
Walikucheka kwamba huwezi kuolewa.
They laughed at you that you never prosper.
Walikucheka kwamba huwezi kuendelea.
But a time is coming.
Lakini muda unakuja.
A time is coming.
Muda unakuja.
A time is coming.
Muda unakuja.
The time is coming that the same people whom they laughed at you, the same people will be astonished by your development.
Wale watu walikucheka
Be astonished by your progress. Will be astonished for the way you are going. Will be astonished for the way you move. Ay, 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 ay. Somebody say, "From today, I will concentrate.
Mtu mmoja sema kuanzia Nitazingatia.
From today, I will move.
Kuanzia leo
From today, I will see and look up my development.
Kuanzia leo nitaona na kuangalia Maendeleo yangu.
Jesus, help me.
Yesu, Nisaidie.
Jesus, help me.
Yesu, Nisaidie.
I need all the people who laughed at me to be astonished.
Wale watu walionicheka Wawe
In Jesus' name.
Wapate Jina la Yesu.
Say amen.
Sema amen.
Hallelujah.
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 Your progress are there.
Maendeleo yako yako pale,
But
lakini
on the same place where you will develop,
hapo hapo ambapo utaendelea,
there are some people stuck in there.
kuna watu Wamesimama hapo.
You understand?
Unanielewa?
Maybe you're doing a certain business.
Labda unafanya biashara fulani,
It doesn't mean that you're the first person to do such kind of
haimaanishi kwamba wewe ni mtu wa kwanza kufanya hiyo aina ya biashara.
There are others.
Kuna wengine ambao walianza kabla yako.
they started before you. Hallelujah.
Haleluya.
It might be you see that I'll get married to that man.
Inawezekana unaona kwamba nitaolewa na yule mwanaume.
But when you hear some people speak that, oh, that man,
Lakini ukisikia watu wanamsema huyo mwanaume kwamba huyo mwanaume hawezi kuoa.
he will never marry. Do you know why?
Unajua kwa nini?
Because he left the two girls.
Kwa sababu aliacha wasichana wawili.
And those girls were beautiful more than you.
Na hao wasichana wawili walikuwa wazuri zaidi yako.
Do you know what to do?
Unajua nini cha kufanya?
Concentrate.
Zingatia.
Listen.
Sikia.
A lot of people are stuck from the ideas of the people who stuck somewhere.
Watu wengi wamesimama. Wamesimama kwenye mawazo ya wale watu ambao walisimama.
Amen. If you go to ask a person who's stuck in somewhere,
Ukienda kumuuliza mtu ambaye amesimama mahali, na wewe utasimama.
you will stuck too. Amen. Don't go.
Usiende kuomba maongozi.
Ask for direction. For example, direction of marriage
Kwa mfano maongozi ya ndoa kwa mtu ambaye alioa
to a person whom he married and leave the world.
hapo akaachana na mwanamke.
Don't ask.
Usiulize.
Amen.
Amen.
Do you know why?
Unajua kwa nini?
He'll say, no, don't marry now.
Atasema no, usioe sasa.
I married early.
Nilioa mapema.
Now I'm in trouble.
Sasa niko na matatizo, niko na shida.
Don't marry now.
Usioe sasa.
Because you enter
Kwa sababu utaingia kwenye shida.
in trouble.
Utaingia kwenye shida.
No.
Hapana.
Concentrate.
Concentrate.
Beautiful.
Thank you.
Yes. Unaona hivi kuniangalia? Hallelujah.
Amen.
I married my beautiful queen
Nilimwoa malkia wangu mzuri nilipomaliza kidato cha 4.
after I finished Form 4. Now, we have more than 12 years of life.
Sasa tuna zaidi ya miaka 12 ya maisha.
But once you see us,
Lakini kila ukituona
you will see that these people got married yesterday.
utaona watu walifunga ndoa jana.
But you have many years living together.
Lakini tuna miaka mingi ya kuishi pamoja.
These people, they don't know that we have 3 kids.
Hawa watu hawajui kwamba tuna watoto watatu.
3 kids.
Watoto watatu.
2 gentlemen
Wavulana wawili wakubwa na msichana mmoja mzuri.
and a beautiful baby sister. But if you look at us, you say, oh, those people, maybe they have got a single baby.
Lakini ukituangalia utasema wale watu maybe wana mtoto mmoja.
Do you know why we are not old that much?
Unajua kwa nini hatujazeeka hivyo?
Huh? Do you know why?
Unajua kwa nini?
We love each other.
Tunapendana.
Take any word
Usichukue neno lolote kutoka kwa mtu yeyote ambaye ameshindwa.
from anybody who failed. Amen.
Amen.
Don't ask even for advice.
Usiombe hata mawazo.
For example, me.
Kwa mfano mimi, umeoa?
Are you married? No, you're not married.
Bado.
Do you think it is possible for me to come and ask for your advice
Haujaoa? Unadhani inawezekana? Unadhani inawezekana kwa mimi nije kuomba mawazo kwenye ndoa yangu?
in my marriage?
Ushauri kwenye ndoa yangu?
Do you know why?
Unajua kwa nini?
You are stuck in something.
Umesimama sehemu.
Hallelujah. You are stuck in somewhere.
Amen, umesimama sehemu.
Do you have a baby?
Una mtoto?
No. Do you think, Mama Apostle, you'll go to that girl to seek for advice?
Hapana. Unadhani Mama Apostle unaweza ukaenda kwa yule mtoto ukauliza ukaomba ushauri juu ya mtoto wako?
Especially for your son? No. Why?
Hapana. Kwa nini?
Stuck in somewhere.
Amesimama sehemu.
Ah, hallelujah.
Hallelujah. Hallelujah.
Hallelujah. It is impossible for me to go to see Mr. Ingram.
Ni ngumu kwangu kwenda kwa Ingram.
Ingram, do you know I'm troubled with my marriage?
Nikamwambia Ingram, najua kwamba nina shida na ndoa yangu na matatizo ya ndoa yangu.
Now, my brother help me.
Kaka yangu nisaidie.
He will laugh at me.
Atanicheka.
Amen.
Amen.
Why?
Kwa nini?
Stuck in somewhere.
Amesimama sehemu.
Hallelujah.
Amekwama.
But
Ehe, amekwama mahali.
the only thing I'll do,
Kitu nitakachofanya, baba umeoa, nitakuchukua wewe, nitakuweka ndani.
Papa, you are married? I will take you in. Amen.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Auntie B, you were married?
Auntie B, you are married?
You were married.
You were married.
I took you in.
I will take you, nitakuchukua ndani.
Then all who are with me
Halafu na wale ambao wako pamoja na mimi tutaingia ndani Kusuluhisha tatizo.
will get in to solve the problem. Don't understand. Hallelujah.
Haleluya.
But all who stuck
Lakini wote waliokwama Watacheka.
will laugh. That, oh, even the Prophet Richard has got a problem.
Watacheka. Ha. Hata Nabii Richard ana matatizo.
It is not possible for him to solve.
Haiwezekani yeye kuweza kusuluhisha.
It is not possible.
Haiwezekani.
Move with the people whom they believe.
Tembea na watu ambao wanakuamini.
Take them in.
Wachukue ndani.
Jesus, he took the father of the baby and the mother and only people who were with him.
Yesu alimchukua baba wa mtoto na mama wa mtoto na wale watu tu ambao walikuwa pamoja naye, akawachukua ndani na nani tatizo na kusuluhisha tatizo.
He took them in and solved the problem. Sometimes it needs your faith
Kuna wakati inahitajika imani yako na unatakiwa utembee na wale watu ambao wanaamini kama wewe.
and you need to roll around with those people who believe like you. Those who doesn't believe,
Wale ambao hawaamini, wale ambao hawaelewi, usiwachukue pamoja nao, wataongeza tatizo.
those who doesn't understand, don't take them in. They will increase the problem. Amen.
Amen.
Don't,
Usifanye.
My son, don't ask people for advice of your marriage whom they are not married.
Mwanangu, usiwaulize watu kwa ushauri wa ndoa yako ambao hawajaoa,
You know, my wife, she's not cooking.
kwamba mke wangu hapiki, naomba mnisaidie, nataka mke wangu apike, nifanyaje?
I am asking, help me. I want my wife to cook. What should I do? These people, they are not in marriage.
Hao watu wako kwenye ndoa, watasema kwa unajua nini?
They'll say, do you know what? Leave her.
Achana naye, tafuta mwanamke mwingine.
Find another girl. No, they're wrong.
Hapana, hawako sawa.
Move with the people who have got the same idea, the same thoughts, the same feelings, the same faith.
Tembea na watu ambao wana mawazo sawa, wana mawazo sawa, wana hisia sawa, wana imani sawa.
Take them in.
Wachukue hao watu ndani.
Do you see this idea? Amen. Amen. Do you see this idea?
Unaona haya mawazo?
Listen. A lot of people
Watu wengi
were there to be prayed for.
walikuwa pale ili waweze kuombewa,
But only this girl, she said, once I touch
lakini huyu msichana alisema nikigusa vazi lake, vazi lake nitakuwa nimepona.
his garment, I will be restored to health. Do you see this idea?
Unaona hili wazo?
It was a quite different idea with others.
Ilikuwa ni wazo la tofauti na wengine.
From others. Amen.
Amen.
She said, if only I will touch.
Alisema nikigusa tu,
I don't want this man to pray for me,
sitaki huyu mtu aniombee, lakini ni mimi wa kumgusa.
but it's me to touch him. But a lot of people, they need Jesus to touch them.
Lakini watu wengi walihitaji Yesu awaguse.
This is a quite different idea.
Hili ni wazo la tofauti sana.
If I have got a power to touch people,
Kama nina nguvu ya kugusa watu, sasa huna nguvu ya mimi kunigusa na kupona.
now you don't have the power for you to touch me and you'll be healed. But look at this woman.
Lakini angalia mwanamke, alisema nikigusa sio mwili wake, lakini nguo yake, vazi lake, nitapona.
She said, if I will touch, and not his body, but only the garment, I will restore. I will be restored.
Nitapona.
Now, look what happened.
Nitapokea urejesho.
Now, look what happened.
Angalia sasa kilichotokea.
29.
29.
And immediately her flow of blood was dried up.
Mara chemchemi ya damu yake ikakauka.
No, this is something else.
Haleluya. Hichi ni kitu kingine.
Look at it.
Angalia.
It is a formula or a principle
Ni formula au ni principle. Taratibu, kanuni na taratibu
for a man of God
kwa mtumishi wa Mungu kumgusa mgonjwa
to touch a sick person. And the power flows.
na nguvu inatembea.
But it is not possible for a sick person only touching a man of God
Lakini sio sawa, haiwezekani kwa mgonjwa kushika tu vazi la mtumishi wa Mungu afu apokee uponyaji.
and for him or her to be restored. It is anti-clockwise.
Ni kinyume.
Hallelujah.
Haleluya.
But the woman got an idea
Lakini mwanamke alipata hili wazo,
that if I don't want this man to pray for me, and I don't want him to touch me,
sitaki huyu mtu aniombee, sitaki wala kumgusa, lakini ni mimi nimguse yeye.
but it is me to touch him. Are you getting what I'm saying?
Unaelewa ninachosema?
Hallelujah.
Haleluya.
Sometimes you need to break the principle.
Wakati mwingine unatakiwa kuleta kanuni, unatakiwa kuvunja kanuni.
Break. If you succeed by going this way,
Kama utafanikiwa kwa kwenda njia hii, hebu badilisha njia.
change the direction. Succeed by moving.
Fanikiwa kwa kurudi.
Nyuma.
I understand this. Why this?
Kwa nini hivi?
Because a lot of people, they know that if you want to succeed, this is the way.
Kwa sababu watu wengi wanajua kwamba kama unataka kufanikiwa, Hii ndio njia.
But for you, go anti-clockwise, and the people will laugh at you.
Lakini kwa wewe, nenda kinyume na watu watakucheka.
But hey, no, go this way.
Kwamba hii hapana, nenda njia hii, lakini nenda hivi.
But you move this way. Hallelujah.
Haleluya.
Do you know why I say this?
Unajua kwa nini nasema hivi?
Your idea to me maybe it's a very small thing.
Mawazo yako kwangu mimi labda ni madogo sana, ni kitu kidogo sana.
You want to do a business
Unataka kufanya biashara
of earning 10,000 per week.
ya kuweza kupata 10,000 kwa wiki, lakini mimi ninawaza biashara ya kupata milioni kwa wiki.
But me, I am thinking about a business to get a million per week. So once you come to me and give me your idea, I will laugh at you.
Sasa ukija kwangu ukanipa mawazo yako, nitakucheka.
Amen.
Amen.
But don't concentrate
Lakini usinizingatie.
on what I'm speaking.
Usizingatie kile ninachosema.
Go on with your vision.
Angalia mawazo yako, angalia maono yako.
It might be I have already passed that stage
Inawezekana nilishapita kwenye hiyo hatua ya kupata 10,000 kwa wiki, lakini sasa niko kwenye hatua nyingine, lakini wewe uko pale.
of earning 10,000 per week. But now I'm in another level. But you are not there. Now what to do?
Lakini cha kufanya, angalia ya kwako, zingatia mawazo yako.
Concentrate on yours. Hallelujah. The thing is this.
Kitu ni hiki.
If you read chapter verse 30,
Ukiangalia mstari wa 30, Biblia inasema,
the Bible says, and Jesus recognizing in himself
mara Yesu hali akifahamu
that the power proceeding from him
nafsini mwake kwamba nguvu zimemtoka,
had gone forth, turned around immediately in the crowd and said, "Who touched my clothes?"
kwamba nguvu zimemtoka, akageuka haraka kwa mkutano, Kwa mkutano. Akasema, nani ameshika nguo yangu, mavazi yangu?
Hallelujah.
Haleluya.
Who touched my clothes?
Nani ameshika mavazi yangu?
32.
32.
Still, number 31.
31.
The disciples kept saying to him, "You see the cloud proceeding hard around you."
Wanafunzi wake wakamwambia, unaona makutano wanavyokusongasonga?
Amen.
Amen.
You see how clouds pressing hard around you.
Unaona watu wanavyokuzongazonga na kuweka mikono kwako
From all sides, and you ask, "Who touched me?"
kila upande, na unauliza ni nani ambaye amenigusa?
Do you see this?
Unaliona hili?
Jesus, he feels that there's somebody that touches me.
Yesu alihisi kwamba kuna mtu amenishika vazi langu.
Amen. Amen.
Amen.
Now, Jesus, he turned back and he asked his disciples, "Who touched me?"
Sasa Yesu akageuka akawauliza wanafunzi wake, nani amenigusa?
Now, because of the ideas of his disciples,
Sasa kwa sababu ya mawazo ya wanafunzi wake wakasema, mtu wa Mungu, angalia hawa watu waliokuzunguka
they said, "Man of God, look, these people pressing around you. Are you asking that who is touching me?"
wanakuzongazonga, unaulizaje ni nani aliyekugusa?
But there was a special touch.
Lakini kulikuwa kuna mguso wa tofauti, mguso wa tofauti.
Special touch. And Jesus recognized that his power were not there.
Na Yesu alijua kwamba nguvu zake haziko pale tena.
Now, his disciples, they didn't saw the power
Ndipo wanafunzi wake hawakuona nguvu inavyoondoka kwa Yesu, lakini yeye aliona kwamba nguvu yangu imenitoka.
repelled from Jesus. But him, he sees that my power is not with me. Are you understanding this? Are you understanding this?
Unaelewa hiki? Unaelewa hiki?
Now, there are some stuffs are very in.
Sasa kuna baadhi ya vitu viko ni vya ndani sana,
Only you, you feel it.
ni wewe peke yako unaweza ukavihisi, hamna mtu mwingine.
No any other. Hallelujah. Hallelujah.
Haleluya, haleluya!
Hallelujah. It's only you who feels it.
Ni wewe tu unaweza ukafeel, ukavihisi.
Jesus feel that
Yesu alihisi kwamba
something moved out of me.
kuna kitu kimetoka, lakini wanafunzi wake hawakunoti, hawakuona.
But his disciples, they didn't know it. But they replied to Jesus, "Look at these people pressing around us.
Akamjibu Yesu, angalia hawa watu waliokuzongazonga wako wengi, mbona uliza?
They are many. Why are you asking?" But do you know what Jesus did?
Unajua nini Yesu alifanya?
The Bible said this. The Bible said this.
Biblia inasema hivi, Biblia inasema hivi, 32.
32. Now, this is what I need you to do.
Hiki ndicho ninachotaka ufanye.
32.
32.
Still, he kept looking around to see
Akatazama pande zote ili aone
who had
Ili amwone aliyetenda neno hilo.
Many people, they can discourage you.
Watu wengi wanaweza kukuvuruga, wanaweza kukatisha tamaa kwamba acha, haiwezekani, huwezi kwenda, huwezi kusogea, acha.
That no, leave it. It is not possible. You can't go. You can't move. Leave it. Listen.
Sikiliza, endelea kuangalia,
Continue looking. Continue what? Looking.
Endelea kutazama.
Jesus, he kept looking.
Yesu aliendelea kutazama, nani aliyenigusa?
Who touched me? Even though his disciples, whom were the destiny helpers,
Hata kama wanafunzi wake ambao ndo walikuwa wasaidizi wa hatima yake,
Hatima, they said, no, a lot of people touched
wakasema hapana, watu wengi wamekushikashika, wamekuzongazonga.
But Jesus, he didn't listen to his disciples.
Lakini Yesu hakuwasikiliza wanafunzi wake.
Still, he concentrated on looking.
Bado aliendelea kuzingatia na kuwatazama, ni nani ambaye amenigusa.
Who touches me? And at the end, Jesus, he found who touches him.
Alafu mwishoni Yesu alimpata yule ambaye alimgusa.
The Bible says, verse
Biblia inasema 33,
33, is it?
Mstari wa 33.
But the woman, knowing what had been done for her,
Na yule mwanamke akijua alichokifanya,
through alarmed and frightened, and trembling fell down before him,
akaingiwa na hofu na akaingiwa na hofu na kutetemeka,
and told him
akamweleza kweli yote, Akamweleza kweli yote.
for the whole. Once people will discourage you,
Pale watu wanapokuwa wanakukatisha tamaa, watoe nje,
take them, take them out. And you need to concentrate looking.
Halafu unatakiwa uendelee kutazama.
Unfortunately,
Hapo mbele
you will reach your goal.
Utakutana na mafanikio yako, Utakuta mafanikio yako.
You will reach your goal. Hallelujah.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah.